Atapata ushindi kwenye mechi ya leo. Naomba nani fungua hapo, fungua. Nimekuja na mwanasheria wangu. Nimekuja na mwanasheria.
Yaani umekuja na mwanasheria
Nimekuja na mwanasheria nadhani yuko hapo. Kuna kitu nimekuja nacho hapa kwa mzee wa mashuka. Sio kitu cha janja janja. Kama Yanga atapata ushindi kwenye mechi ya leo, mzee wa mashuka nampa kiwanja. Nina kiwanja ambacho 20 20 nilikinunua kiko Kinyerezi. Nimekuja na hati ya kiwanja. Hii hapa kwa faida ya watazamaji, nadhani inayoweka hapo. Nilinunua kwa David Mataka, bilionea. Bilionea huyu ni David Mataka, nilikinunua kiwanja 20, kiwanja spani yake milioni 3,300,000. Nililipa kwa mbili. Mwezi wa 4, mwezi mmoja kabla nilipa milioni 2,500,000, baadaye nikaja kumalizia tarehe 9, ina maana ni mwezi mmoja kabla. Maana tarehe 5 na tarehe hii hapa 2021 nikamaliza. Kama Yanga atapiga hata on target, nitakuwa naenda kwa mashuka. Tutakaa VIP pale, tutakuwa tuna count on target. Nitampa mzee wa mashuka 20,000 kila on target. 50,000 nitampa Mchome kama Yanga wataweza kuzitikisa nyavu. Sitaki magoli ya kichawi kama Max Mpia Nzengeli.
Hata tunajuaje magoli ya kichawi na sio ya kichawi?
Goli la kichawi na ambalo haligusi nyavu, linagonga kwenye mwamba linarudi nje ya mstari kama Max Nzengeli aliyolifunga kwenye uwanja wa Chamanzi pale, nadhani mliliona yale magoli ya kichawi. Nataka kama nyavu za Ronwen Williams zitatikisika mpaka hata akifunga magoli 10. Nimekuja na begi la hela leo. Nimetoka na mzee wa mashuka nimwambia sasa natoa hizi hela. Sitaki hela za kutumiana Tigo Pesa, unaweza ukarudisha. Nampa makaratasi. Nimekuja na makaratasi sio namba.
Kila on target
Kila on target 20,000 inaenda kwa mzee wa mashuka.
taaminije kama amepewa?
Alafu
Goli, tutakuja, si tumeona hapa. TV zenu zipo. Kwenye TV hizi baada ya mechi kuisha, bwana William ahadi yako. Mimi natimiza ahadi. Sio kama shetani wa Yanga anasema wamuue, baada ya mechi anasema oh, hivyo. Mimi baada ya mechi nakuja na hela. Nimekuja na hela cash. Nimekuja na hela cash baada ya mechi kama Yanga wanaweza kupata hata on target kwa hicho kikosi kaka. Yanga leo mimi naona ni msiba wa pili. Msiba wa kwanza unaanza hapa kabla tujamaliza 40, msiba mwingine karibu kutoka South Africa.
Muonekane hata mkienda nusu finali kumbe.
Mimi kwanza nasema kwamba kitu kimoja, baada hajamaliza maneno. Hebu mrudishie mic kwanza amalize maneno alafu ndo uhamie kwangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Dharau hizi hazijaanza leo. Zimeanza toka msimu uliopita. Tulikuwa kwenye shirikisho, wanasema naishi hapa naishi hapa, tukafika fainali. Tukaja kwenye haya mashindano ya klabu bingwa msimu huu, tukasema kwamba tunataka tuonyeshe. Tumekuja tumeingia. Baada ya kuingia wanasema kwamba hawawezi kuvuka, tukavuka tukaingia kwenye hatua makundi. Walitoka hadharani hawa hawa wakasema kwamba hawawezi kuchukua hata pointi 3, atakayechukua pointi 3 mimi natoa milioni. Lakini kuna baadhi ya watu walikimbia. Tumeingia kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi walisema kwamba hatuwezi kuchukua hata pointi 3 wala kuvuka katika hatua. Tumefika robo finali. Tena wamekuja na mwambie amalizie maneno alafu urudi kwangu. Bado hajamalizia.
Kaka, ukitaka kudhihirisha udogo wa Yanga, mechi sio umetoa bure. Kama umetoa bure, kwa nini unafanya hamasa? Ina maana hawana hata uhakika wa hiyo bure. Ukitaka kujua ugumu wa hii mechi, wewe umetoa mechi bure, kwa nini unafanya hamasa? Hamasa za nini? Watu wanatakiwa waje tu angalie mechi. Kwa hiyo huo ndo udogo wa kwanza. Mtazamaji, ina maana moja kwa moja msemaji wao hafiti kwenye tasnia yangu. Simba unawaita, hutumii nguvu nyingi. Mechi 30,000 tumeona. Ukilipia mechi ya Simba ya Yanga unaona bure, ndio leo imezilika hiyo. Unaona ni wadogo. Shetani wa Yanga kupitia hiyo bure amefika mbali, akawa anaomba bure hiyo apunguziwe. Yaani mpaka aelewe mpaka hiyo bure shetani wa Yanga anaomba ile, naomba nipunguziwe kidogo hiyo bure.
Shetani anataka
Ina maana haelewi. Kama mechi ni bure, kwa nini wanafanya hamasa? Hamasa ikusudia nini? Inamaanisha moja kwa moja wana Yanga wana wasiwasi na mechi ya leo kitakachoenda kutokea kaka hapa.
Yaani mimi na imani kwamba nilichokiongea kwamba arudie bado hajamaanisha, kwa sababu kuna video zinarudi zimetapakaa sana, ahadi zake zimetapakaa.
Aha. Sawa sawa sawa.
Ndio maana nimesema kwamba amalize kwanza ahadi zake alafu ndo turudi kwangu, kwa sababu bado hajamaliza.
Kaka, on target nimesema 20,000 on target. Tutakuwa VIP tuna count.
Leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Leo ni kivumbi na jasho.
Mbona mnaji
Ubuntu watatueleza hilo jina walilitoa wapi.
Hivi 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 walianza.
Alafu na sasa kwamba kitu kimoja wanataka tueleze kwamba zile rangi walizipata wapi.
Hii njano hii.
Ujue kwamba sisi njano tulianza kuitumia toka enzi za Nyerere. Sisi tukawapa uhuru. Kwa hiyo atatueleza kwamba hii njano walitoa wapi.
Mzee mashuka.
Sisi ndo sisi na Yanga ndo Yanga. Wengine photocopy. Leo ndo nataka kuja kudhihirisha kwamba huu uwanja wa Mkapa unatumikaje. Ujue kuna baadhi ya watu wanapewa uwanja wanashindwa kuutumia. Ila sisi tunasema tunataka tuwaonyeshe kwamba uwanja unatumikaje.
Nyie ndio mmekuja kuwafundisha watu.
Tunakuja kuwafundisha, na baada ya kuwafundisha sasa itabidi tuchukue ofisi ya engineer ile au tufungue darasa la MEMKWA.
Wanasema marehemu alikuwa na mdomo, endelea kuongea.
Nasema hivi kwamba sema kwamba alikuwa na mdomo, sio alikuwa na nini, kwamba marehemu kafufuka. Alikuwa na mdomo lakini kafufuka.
Leo ngapi uko ndani?
Tatu.
Ah, mzee wa mashuka.
Bila kipingamizi chochote. Na kama utakuwa na mic uwanjani niambie, nitafute nilipo.
Goli tatu.
Goli tatu.
Hapo nyewe mmecheza hii mechi nini? Mbona kama mnajiamini?
Yaani nakwambia hivi, sikiliza nikwambie. Unaambiwa hivi katika timu, timu ni uwekezaji. Unapokuwa unasema una timu afu uwekezaji huna, unakuwa unajiongopea. Simba inabidi wajiulize viongozi wao kwa nini wanaongopea. Hauwezi ukampeleka Philip kwa mkopo ukamleta Jobe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukamrudisha Baleke kwa sababu alikuja kwa mkopo afu ukamleta Freddy. Alafu nasema unaitaka nusu finali, uko serious kweli wewe?
Wao wanasema na nyewe mnasema mnataka nusu finali mna gede.
Sisi tuna sasa sisi achana na Gede. Sisi Gede huyo huyo ndio anatupeleka robo finali. Gede huyo huyo unayemsema katupeleka robo finali. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tuna jeuri ya kuongea kitu chochote na kutamba kwa mtu yoyote, kwa sababu wachezaji sisi tuliokuwa nao sisi tayari wametupa mantiki ambayo tunazoea, tumepata cha kuongea. Kwa sababu tungeishia hatua ya makundi tusingekaa hapa mjini.
Ni 3-0 au 3 na magoli?
3-0.
Ubuntu wa bosa.
Nasema hivi, hao Ubuntu na wajua wewe Ubuntu toka mwaka 2017 wamechukua ubingwa. Toka 2017 mpaka leo, leo ndo wameingia robo finali ya tatu. Unaowajua wewe unasema Ubuntu. Leo ndo mara ya tatu kuingia robo finali. Siku zote wameingia mara hizi na wanaishia robo hiyo hiyo. Kuona sasa hivi mara ya tatu wanaishia robo hiyo hiyo kama wengine. Kilichowaponza Simba ni kuanza hamasa kwa kusikitika.
Ah, kiaje?
Kwa sababu na aliyewaponza ni Tundamani. Aweza katoka hamasa ya kwanza tu anaanza kusema kwamba tumechoka la mwaka na wimbo wa mwaka robo. Tayari yani pale wameshaanza kusikitika kwamba unapoimba nyimbo hata ukisema unamtaja mtu, angalia una wachezaji gani. Uwezo ukasema unataka kwenda robo, tumechoka mwaka wa mwaka robo alafu na Jobe. Sema kwamba tumechoka mwaka robo, kidogo una Freddy, eti Freddy, kidogo una Fili, kidogo una Baleke angekuwepo, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza ya yale mashindano ya kwanza, Baleke na Fili waliwapa matokeo kutoka 2-2 hapa na 1-1 kule.
Ila kwa hiyo Simba safari yao imeishia hapo.
Kwa sababu ina maana walivyoona wakina Baleke na Fili hawapo, wakaangalia wachezaji waliokuwepo. Ndio maana ujue Simba wanachokosea ni kitu kimoja, viongozi wanasajili wakiwa wamelewa.
Ala, wewe umezitoa wapi?
Zile ziko wazi kabisa, kwa sababu wewe kama timu kweli huwezi ukaingia ubia na bia.
Uwezi
Kwa ina maana huwezi kuingia ubia na yani eti bia ndio inakudhamini.
Bia gani mzee wa mashuka?
Prisoner, kwani prisoner si mnaye?
Ah, baada ya kazi ni kiburudisho.
Sasa baada ya sasa kabla ya kazi mnaburudika kwanza, ndio maana kitu kinachowakosti. Yaani kabla ya kazi wanaburudika na prisoner. Sasa wakiburudika na prisoner tayari wameshaharibika. Wanaingia uwanjani, Jobe anajigonga gonga anasema tuna mchezaji.
William, umeyasikia haya maneno?
Bwana, nimeyasikia, lakini mechi ya leo ni ngumu sana, na mimi siwaoni Yanga kwenda kwa sababu unaiongelea Mamelodi Sundowns kucheza na Yanga. Kwanza mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns ndio imekuwa ndio mechi yenye mvuto pengine, kwa sababu timu ndogo inaenda kucheza na timu kubwa.
Ngoja, timu
Timu ndogo inaenda kucheza na timu kubwa sana, Yanga Sport Club, kwa sababu unapoongelea mafanikio ya Yanga miaka 26 kwenda 27 sasa hivi ndio anafika hatua ile ya makundi.
ndogo ambayo ni bwana.
Japokuwa lengo lake lilikuwa kwenye makundi, lakini amevuka, tunampongeza kwa sababu haikuwa malengo. Kwa hiyo chochote kitakachotokea Benjamin Mkapa kwa Yanga anakuwa amejitahidi. Yanga akifungwa moja anakuwa amejitahidi. Yanga akishinda moja anakuwa amejitahidi. Yanga akifungwa tatu pia atakuwa amejitahidi pia, kwa sababu ya udogo wake. Yanga ni mdogo sana kwa Mamelodi Sundowns. Kaka, Mamelodi Sundowns hapa golini Ronwen Williams, nambari 2 Kipalangoto yule Polisi Mudau, nambari 3 Moroko huyo Abdallah Mnei Baneja, nambari 4 atacheza Mosa Lebusa, nambari 5 ndiye beki mwenye kadi nyekundu kuliko beki wote Mothobi Mvala, nambari 6 mimi leo naenda na Aubrey Modiba nambari 6, nambari 7 mimi leo atacheza Teboho Mokoena, nambari 8 ndiye mchezaji ghali zaidi, unaweza ukainunua Yanga yote mzee wa mashuka mpaka injinia pia ukamnunua. Nambari 8 anaitwa Marcelo Allende, nambari 9 mzee wa Manati Peter Shalulile, nambari 10 pale Themba Zwane, nambari 11 mtoto mmoja Pero Maseko. Kaka, kwa kikosi hicho kama Yanga atapiga hata on target kwa mambo moja, pacha wangu anaitwa Ronwen Williams.
William. William.
Huyo ni ndugu yangu pacha wangu.